Katika miaka hivi karibuni, mwamko na uelewa wa jamii ya wafugaji katika kulinda mifugo yao dhidi ya magonjwa nyemelezi na hatarishi kwa mifugo unaendelea kuimarika ukilinganishwa na miaka ya nyuma ambapo mwamko ulikuwa mdogo ukichagizwa na uelewa mdogo kuhusu chanjo pamoja na upatikanaji wa chanjo hizo. Mwamko huo umebainika wilayani Sikonge baada ya zaidi ya kuku 400,000 kuchanjwa chanjo ya kideri, mafua na ndui bure, sambamba na ng'ombe zaidi ya 50,000 ambao wamepatiwa chanjo ya homa mapafu kwa bei ya ruzuku ya shilingi 500 pekee, tofauti na gharama ya awali ya shilingi 1,000.
Lengo kuu ya hamasa hii kupita kwenye kata zote lilikuwa ni kuwa na uelewa pamoja kati ya wafugaji, viongozi wa ngazi ya kata, vijiji, vitongoji na wataalamu kwa ujumla. Mpaka kufikia tarehe 27 mwezi wa 8 2025, jumla ya ng'ombe 51,089 zimefanikiwa kuchanjwa, 9,976 zimetambuliwa, nikiwa na maana zimewekewa hereni, na takribani kuku 444,599 zimechanjwa. Idadi ya kata ambazo zimechanjwa mpaka kufikia jana ni 8.
Sikonge tumepewa idadi ya dozi 250,000. Hivyo mifugo yetu itachanjwa yote, hakuna mfugo ambao utabaki. Lakini pia tumepewa dozi za chanjo ya kuku 450,000 na pia tumepewa hereni bure.
Mpango huu wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan unalenga hasa kuondolea gharama wafugaji wadogo wadogo pamoja na kuimarisha ustawi wa mifugo yao.
Magonjwa ya mifugo yanayolengwa ni yale yenye athari kubwa kimkakati ambayo ni homa ya mapafu ya ng'ombe, sotoka ya mbuzi na kondoo na mdondo kwa kuku. Sasa ili kutokomeza magonjwa haya, gharama za kuchanja mifugo zitachangiwa baina ya serikali na wafugaji wenyewe. Tutakwenda nusu kwa nusu ili kumpunguzia gharama mfugaji. Lakini kwa upande wa pili, gharama za kuchanja kuku zote zitabebwa na serikali. Nawapongeza kwa kubuni mpango huu utakaowezesha wafugaji kuongeza uzalishaji na tija katika shughuli za mifugo. Mpango huu vile vile utawanufaisha wadau mbalimbali waliopo kwenye mnyororo mzima wa thamani katika mifugo.
Kwa kuwa mifugo yenye afya ndio tegemeo la kipato, chakula na maendeleo ya jamii. Wakati wa uzinduzi wa zoezi hilo uliofanyika katika kata ya Mkoria wilayani Sikonge, ukiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Thomas Minga, amewataka wafugaji wote kuendelea kuchangamkia fursa hiyo kwa maslahi yao na maendeleo ya sekta ya mifugo nchini.
Na ndio maana serikali imeamua ili hawa wawe na ustawi unaoeleweka, ikaamua kuwaletea mpango wa chanjo. Amejua wafugaji wengine wana mifugo mingi, lazima wapunguziwe bei ili at least waweze kufikia malengo yale, wasirudi nyuma. Wafugaji wenzangu, tuhamasike sana katika huduma hii ambayo serikali imetuletea. Leo tunafanya uzinduzi, lakini pia tumeshafanya maeneo mengine. Wataalamu wetu waliokuja hapa kuja kuendesha zoezi hili, tuwape ushirikiano wa kutosha ili tufikie ile azima.
Ni jambo muhimu, lakini pia mnatutia moyo na kutuonyesha kwamba na sisi tuko pamoja na serikali, lakini pia serikali iko pamoja na wananchi.
Uzinduzi rasmi wa kampeni ya kitaifa ya chanjo na utambulisho wa mifugo kitaifa ulifanyika tarehe 16 Juni 2025 huko Bariadi mkoani Simiyu na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambao unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 216, ikiwa na lengo la kuchanja na kuitambua kwa alama za electronic air tags mifugo zaidi ya milioni 76 katika kipindi cha miaka mitano kuanzia 2025 hadi 2029, ambapo mpaka sasa zaidi ya mifugo milioni 34 imekwisha kupatiwa chanjo. Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, mimi ni Michael Samuel George na hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike. Endelea pia kutufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii kama Instagram na Facebook kwa kuandika habarileo_tz. Hapo unaweza kutufollow, ka comment na kulike. Shukrani.